Fine, my wife.
Eh,
Eh? Otherwise, niambie.
mimi niko tu poa. Wewe penye ulienda kazi sijui kulikuwa aje kule.
Ah. Hata mi leo naona vile nimeingia hivi nahisi kuchoka sana.
Mm.
Kichwa inaniuma, niko na matatizo mingi sana.
Matatizo gani mpenzi wangu?
Yaani leo vile tumefanyishwa kazi,
Mm. Mm.
sijawahi fanya kazi kama vile nimefanya leo. Yaani cha kushangaza nimetoka kazi,
Mm.
kuna ile hoteli ambayo wamefungua hapo tu hapo zizini, hapo zizini hapo.
Mm.
Sasa hiyo hoteli nilikuwa nimetegea nikuja haraka nifike hapa angalau niweze kuchukua kikombe cha chai.
Mm.
Da. Kufika kwa hiyo hoteli nikaingia nikaona mazingira ni tofauti.
Mm.
Kuangalia mahali wanapikia ni tofauti.
Mm.
Umejua mimi nikiingia kwa hoteli mpaka niangalie vile mahali wanapikia, sufuria vile zinakaa, vyombo vile zinakaa.
Unakagua kila kitu.
Lazima niangalie ndio nijue chakula naletewa inatoka wapi na inaenda wapi. Sahani kama ni kuosha, mpaka niangalie na hii maji wanaosha naye sahani, maji iko safi ama ni maji chafu.
Mm.
Mimi kuingia pale nikaangalia vizuri. Nakwambia kitu niliona kwa hiyo hoteli.
Mm.
Ijapokuwa si mwenye anakuanga hapo mwenye ako walibadilisha.
Mm.
Huyo msichana mweupe mwenye anakuanga hapo hayuko sahi.
Kwani lazima tu describe venye huyo msichana anakaa?
Aa, hata kuongelea huyo msichana haikuwa part of the story. Wacha nikwambie.
Mm.
Niliangalia kando kidogo nikaona, nikachukua ile harakati za kuchungulia chungulia huku na huku.
Mm. Mm.
Niliweza kuangalia kwa nyuma ya ile sufuria yenye iko hapo kando.
Guy, kwani hiyo ni tabia gani?
Aa, ni kawaida kwa hoteli lazima uko na ruhusa ya kuchungulia hadi kwa meko.
Hey,
Kwa hoteli unachungulia mpaka kwa meko. Unachungulia mpaka kwa meko.
mwanaume anaenda kuchungulia kwa meko.
Aa, in fact wanaume ndio wanapikanga kwa mahoteli kubwa kubwa. Enda huko hoteli kubwa kubwa, wanaume ndio wanapika kwa hizo hoteli.
Lakini ile yenye huwa unakula kila siku pale. Hiyo sasa.
Wacha nikwambie, hiyo inakulanga pale ni safi. Sasa nilikuwa nishajua hiyo hoteli ni safi, lakini kufika hapo niliona nyama yenye iko kwa sufuria ni sehemu yenye sijaiona. Niliona tumasikio tunakaa kama twa mtu.
Guy.
Yaani tumasikio tunakaa kama tu. Wacha nikwambie, kama unapenda kukula kwa hoteli, enda tu itishe soda na mkate.
Mm.
Kama unaitisha ugali na nyama, shauri yako. Unaitisha ugali matumbo, shauri yako. Unaitisha ugali kwa omena, shauri yako.
What about samaki?
Ugali samaki, shauri yako. Watu wanafanya maneno kwa hii vyakula. Niliangalia kakichwa kanakaa kama kamtu. Nikaangalia kama sikio kanakaa kama kwa binadamu.
Guy,
Macho inakaa binadamu. Aa, nilitoka hapo nikasema hiyo hoteli hapana. Kama ni kukula kwa hoteli hapana. Kwanza leo utanipikia tu chakula, utaniwekea kwa ile hotpot, mi nitabeba tu chakula yangu take away. Nikifika kazini na kulia huko, lakini kwa hoteli mke wangu chenye niliona huko na macho yangu to to to.
utairudi huko tena.
Aa, hiyo hoteli hapana. Na nikienda kwa hoteli nimekwambia ni kuitisha vitu ngapi?
Mbili.
Vitu mbili. Mkate na nini?
Soda.
Soda.
Na soda si huwezi buy tu kwa hii duka ya kawaida hii.
Full stop. Sasa nikibuy soda mchana niende nayo huko, jambo masaa ya chakula ifike itakuwa imepoa. Na mimi nataka ile soda yenye iko baridi inatoka kwa fridge.
Na sasa si ile soda tunaweza buy, ukitoka kazi unakuja nasema sasa itapoa tena.
Ah.
Haitakuwa baridi.
Sasa hapo na mambo kuna sasa na kunichanganya nini? Wewe na unapenda kunichanganya, unapenda kunikoroga. Ah, unapenda kunikoroga.
Sipendi hivyo. Hapana baby.
Unapenda kunisumbua kwa nini? Ah, acha kuzingua.
Sipendi hivyo baby.
Sasa ushazusha. Ushaharibu.
I'm sorry.
Story na flow umeharibu. Ah.
I'm sorry, baby.
Kumeharibu nini?
Abi, I'm sorry.
Katagano.
Guys, don't forget to follow us, Lin Frank on Facebook, Lin Frank on TikTok, Frank Lien on Facebook, Frank Lien on TikTok. We love you guys. We like you.
We love you so much.
Still tune in for the next episode.
Follow, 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 follow is the song.